Mamlaka ya Bandari KPA inajitayarisha kwa uzinduzi wa bandari ya Lamu inayotarajiwa kufunguliwa na Rais Uhuru Kenyatta mwezi wa Juni mwaka huu. Uzinduzi wa bandari hiyo unatarajiwa kuimarisha biashara katika kaunti ya Lamu, Kenya, Afrika ya Mashariki na hata Magharibi, kwani itaunganisha baadhi ya mataifa ya Afrika. Mwanadira Dickens Luvanda ana taarifa hii.
Serikali ya kaunti ya Lamu inatarajia bandari ya Lamu ianze kazi rasmi itimiapo Juni 15 mwaka 2021 ili kukuza uchumi wa kaunti hiyo inayotegemea utalii na kilimo kama kitega uchumi. Kwa mujibu wa Gavana Fahim Twaha aliyefanya kikao na washikadau waliozuru bandari hiyo eneo la Mokowe, ufunguzi wa bandari hiyo iliyoko chini ya serikali ya kitaifa inayogharimu jumla ya shilingi trilioni 2.5 utaupiga jeki uchumi wa Lamu na kuimarisha biashara bandarini. Mamlaka ya bandari nchini KPA kupitia mkandarasi kwa jina Comaco tayari imeanza shughuli ya kusafirisha mashine na vifaa vizito vizito kutoka bandari ya Mombasa mpaka bandari ya Lamu kwa kutumia meli kwa matayarisho ya ufunguzi wake. Meli ya kwanza ikitoka bandari ya Mombasa Jumatatu Aprili 26 na kufika bandari ya Lamu keshoe. Shughuli nzima ya usafirishaji wa vifaa ikitarajiwa kuendelea mpaka Mei 20.
Lamu Port is a game changer. This now shows that we are ready to start the first operationalization of Lamu Port, and it's very good indeed that these equipments are being shipped here. It will not affect the work of Mombasa. Breakdown analysis at Lamu Port we don't expect to happen because of breakdown of machines. They are at good shape.
Kupitia kampuni ya ujenzi ya China Communication Construction Company, serikali imejenga maegesho matatu ya bandari ya Lamu kwa kutumia takriban zaidi ya shilingi bilioni 40, kila egesho likiwa la mita 400 ili kustiri meli iliyo ndefu zaidi ulimwenguni.
The second batch, which will carry RTG, KRA scanner and Harbor Mobile Crane, will leave on May 5th.
The moment tuko na hizo vifaa viwili, bas bandari ya Lamu itakuwa iko tayari kabisa kufanya kazi. Meli ikifika itapakuliwa, ipakiwe na kuondoka.
Bandari hiyo itakayounganisha Afrika Mashariki na Magharibi kupitia barabara na reli inakisiwa kuwa itakuwa bandari ya nne yenye shughuli nyingi zaidi duniani baada ya bandari za Shenzhen, Singapore na Shanghai. Mnamo Desemba mwaka 2020, Rais Uhuru Kenyatta, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na balozi wa Umoja wa Afrika kuhusu miundo msingi Raila Odinga walizuru bandari ya Lamu ambayo ipo chini ya mradi wa usafiri wa ukanda wa bandari ya Lamu, Sudan Kusini na Ethiopia almaarufu LAPSSET, na kuahidi kuwa itaunganisha biashara kati ya mataifa hayo mawili.
We have embarked on the development.
Hata hivyo, kuimarika kwa bandari hiyo kwategemea taifa la Ethiopia ambalo hutegemea bandari ya Djibouti, na hivi majuzi taifa hilo sasa limetupia macho bandari mpya ya Berbera kule Somaliland, hili likiwa tishio kwa ustawi wa bandari ya Lamu. Fauka ya hayo, visa vya utovu wa usalama katika kaunti ya Lamu kufuatia mashambulizi ya wanamgambo wa Al-Shabaab ambao mara kwa mara hutorokea na kujificha katika msitu wa Boni kunaweza kuwa changamoto kubwa zaidi katika kuvutia wafanyabiashara na kuzuia meli za kimataifa kutia nanga kwenye bandari hiyo. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.